Haiwezi kuwa rahisi kama hivyo unavyodhani. Sema ni haraka zako tu.
Unajua kwa nini natakiwa niwahi? Mama kanipigia simu. Si umesikia pale ameniambia kabisa niende nikawahi nikapike. Akija akute nishapika.
Ah, umenikata.
Basi nisamehe. Ngoja mimi niwahi. Alafu na kweli Jumapili tu nitakuwa hapa.
Jumapili kweli au unanitania?
Ndio Jumapili. Usikasirike basi mpenzi wangu sawa. Jumapili tu mimi niko hapa. Nakuja. Ngoja basi kwanza niende, maanake ukianza wewe naye hapo umalize leo. Hebu toka huko moja. Bye. Mpaka nimesahau kuvaa viatu. Bye. Bye.
Basi.
Bye.
Poa poa.
Mwah.
Umalaya tu kuoga.
Ah, mwanangu achomoka.
Yaani leo achomoki. Yaani kuchomoka leo itakuwa ni uongo.
Bwana una matatizo. Wewe unakujaje na nani tena na mshumaa wakati unajua mjengoni hapa full umeme?
Eh? Mjengo una umeme. Hivi vyenu vya kutoa faranga? Saa punde tu, saa punde tu mnatoa faranga. Hapana. Mimi nimeshindwa. Ndio maana mimi nachanga yangu faranga naendea nini? Kimotomoto. Sawa? Nitulie zangu ndani nifanye mambo yangu. Alafu nyinyi, kwa nini sasa mpaka muda huu mko nje hapa mnafanya vitu gani? Na wewe umevua shati unataka kupigana? Eh? Fyoto, mnawanga? Eh? Lengo lenu tulale mje kufanya vya kwenu mnavyojua.
Sawa tena.
Alafu wewe toka mwanzo wewe unakuwa unanifuatilia fuatilia. Yaani muda wote tu unakuwa unachomeka chomeka hivi. Unataka kujua upande wangu wa pili? Eh? Baba yangu wewe unijui. Tumekutana tu kwenye hii nani huu mjengo huu, lakini unijui vizuri. Baba nitakunyonya ukenda. Nitakunyonya ukenda unajiona mchana kweupe. Unijui sikujui, achana na maisha yangu. Mpumbafu. We mtu wote tu unakuwa tu ni kuwaziana tu maisha ya watu. Kila mtu wewe ni kuwaziana maisha ya watu. Unijui. Ndio venyewe mmefunzwaga na wazazi wenu.
Alafu mkongo vipi toka amefika mimi nasikia ni vurugu ndani yani.
Ah, sana. Ah, jifanya kama vile ndo kama vile za house.
Yaani kaje yuko anapanga panga sheria zake. Alafu akapa soka utaratibu kazuri hapa.
Hawa inatakiwa tumwambie mjomba tukae kikao tu asubuhi mapema.
Maana hii hapa ni inaashiria kabisa yuko anakwepa namna ya kulipa hela umeme.
Anakwepa kulipa hela umeme.
Kwa hiyo kesho asubuhi tufanye mpango wa kikao.
Tutaliwasilisha hilo kwa mjomba.
Kesho mapema kikao, maana haka hapa ni kwa utaratibu kabovu. Yeah. Ngoja mimi zangu ndani maana nimekaa muda mrefu afu wife yuko anasubiria.
Labda noma mwanangu.
Na basi poa, tutasoma na kesho.
Hivi mume wangu, umefikia wapi katika swala la kumbadilishia kazi Tafa?
Ni kweli mke wangu, Tafa nimeahidi ndio nitamtafutia kazi na nilikuwa nimeahidi kumsomesha. Na kumsomesha kwenyewe kwa nahitaji nimpeleke VETA. Lakini hali yangu wewe mwenyewe unaiona, maisha yangu. Pesa hakuna kabisa. Kwa kweli unajua kuna wakati huwa nakumbuka kama dada yangu ameniachia mizigo kabisa.
Hapana mume wangu, usiseme ni mzigo. Lakini kakuachia mtoto aweze kumlea kwa sababu anajua ni kaka yake na unaweza kumlea vyema mwanae. Na kakua kwenye maadili mema na akapata kazi ambayo si ya kifahari au kuingiza mamilioni. Ikawa tu ndogo, lakini akanapata 100 200 akaendesha maisha yake. Ni mkubwa yule.
Kweli mke wangu, lakini mzigo mke wangu.
Nimekukataza usiseme ni mzigo. Mtoto aweza akaitwa mzigo hata siku moja.
Nakuelewa mke wangu. Ila nikikumbuka mazingira aliyoniachia baba yangu mtoto.
Ndo mjengoni leo, ndo mjengoni leo, ndo mjengoni leo, ndo mjengoni leo, ndo mjengoni.
Binti, mbona unapita unakuja hata mtu hutaki hata kusalimia?
Samani.
Twende mjomba. Twende mjomba. Mjomba naye mambo yako bwana, nguo zako mara leo hii mara kesho hii. Ah, sawa. Njoo kae mbele uongoze tuondoke.
Ndo mjengoni leo, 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 ndo mjengoni.
Odi. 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 Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Haya ndugu yangu, naambia.
Mi safi tu, nimetoka kwenye mishemishe zangu nimemoja nikutembelee.
Sisi wazima, tunamshukuru Mungu.
Shemeji ya jambo.
Ajambo, mzima wa afya.
Yuko wapi?
Ametoka, ameenda kazini kwake.
Haya, kwa jambo nataka kuuliza.
Jambo gani hilo?
Hivi mtu anaishi Tafa?
Tafa?
Eh.
Anaishi hapa ndio.
Alafu nasikiaga anataja kila mara mjomba mjomba. Anaishi na mjomba wake hapa?
Ndio, Tafa anaishi na mjomba wake. Kwa sababu mama yake alifariki Tafa alikuwa bado mdogo. Kwa hiyo kalelewa na mjomba wake ambaye alikuwa ndo kaka yake na mama yake.
Pole yake.
Ndio hivyo.
Haya, mambo mengine.
Mambo mengine yanaenda. Vipi shemeji kwako wewe? Jambo.
Ah, na ile shemeji yako nishachana naye, nimempiga chini.
Kwa nini?
Misungalo tu.
Na wewe nakujua kwa kubadilisha. Aya, niambie.
Kwa mimi sina muda kukaa sana hapa. Si unajua tena.
Mbona umekuja sasa hivi na sasa hivi unataka kuondoka?
Na mishe nyingi wenzio.
Tungemsubiri hata shemeji yako akaja.
Mpaka nimsubiri shemu aje. Ana mizunguko yule hapo sitaki.
Sawa. Tena kutoka.
Ndo mjengoni leo, ndo mjengoni leo, ndo mjengoni leo, ndo mjengoni leo.
Hey! Baba, naona umeendelea. Eti? Eh? Unatoka hadi na wanafunzi. Si ndivyo? Hivi baba mimi niongee mara ngapi lakini?
Eh? Unataka ujione wewe ndio mwanaume, sisi wengine hatuwezi, si ndivyo? Unatuletea mambo ya ajabu ajabu. Eh? We binti we. Hivi huu muda atakiwa wewe wapi? Nakuuliza unatumbulia vimacho eti unaniwekea shingo kama kisheti. Eh? Wewe, toka. Toka. Mpumbavu una shingo kama kisheti. Toka hapo. Wewe toka. Ungekuwa kwa shule muda huu. Pumbavu mjinga. Unashindwa kwenda shule kazi mambo ya kipumbavu kipumbavu kijinga. Jamaa, hii nyumba ndio maana kuwa na mikosi. Upatikanaji wa pesa unakuwa ni mdogo. Sio nakuuliza nitumbulia vimacho unakuja ili unipige.